Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli ya kupendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo wewe unatakiwa kuvijua na unatakiwa uwe unavifahamu kinaga ubaga, basi ni vile vitu ambavyo vimekuwa vikihappen kati ya wapenzi wawili, ambapo hapa leo namzungumzia Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. E bwana, watu hawa wawili wamekuwa wakichanganya sana watu na kila mmoja amekuwa haelewi kitu gani ambacho kimekuwa kikihappen kati ya hawa watu wawili, lakini unachotakiwa tu kuelewa ni kwamba mmoja kati ya watu ambao wako very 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 matured enough na wako very very creative basi ni Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. So Tanasha Donna Oketch anaonekana kumpenda sana Diamond Platnumz, lakini sio kumpenda tu kimapenzi, kwa sababu watu wengi wanaamini tu kabisa mtu ukishasema mtu fulani anampenda fulani, basi watu moja kwa moja huthink about love, lakini unachotakiwa tu kujua kwamba kila mmoja angeweza kumpenda mtu yoyote kutokana na situation yoyote. So mtu kama Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimpenda sana Diamond Platnumz kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Diamond Platnumz amekuwa aki make headlines tofauti tofauti kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimcredit sana Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, na kila mmoja amekuwa akifurahia kila kitu ambacho kimekuwa kikifanyika kwa Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiwa na sifa kubwa sana, na kila mmoja amekuwa akikubali kile kitu ambacho amekuwa kikifanya Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli unaweza ukamchukulia poa whatever the case, lakini mtu kama Diamond Platnumz kusema za ukweli amekuwa akipata ama akifanya vitu vikubwa sana ambavyo watu wengi hawajaweza kuvifanya. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha kuzingatia sana, na ndio maana Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akisifia sana hata nyimbo ambazo amekuwa akizifanya Diamond Platnumz, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya vitu ambavyo ni vya kueleweka, lakini pia vitu ambavyo vimekuwa vikishawishi kila mtu, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimgea sana credit Diamond Platnumz kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kutokana na mambo kibao ambayo amekuwa akiyafanya. So kitu hicho hapo tunaona ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu kitu kama hicho hapo kisingeweza kufanyika kwa watu kidogo, lakini kingeweza kufanyika kwa watu wengi, kwa sababu watu wengi wangeweza kuona kitu kizuri na kila mmoja angeweza kukisifia tu. Hakuna chochote ambacho wewe unaweza kusema bali tu ni yale mapenzi makubwa ambayo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiwa nayo kwa Diamond Platnumz, na ndio maana ule vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya Tanasha Donna Oketch ama ule upendo ambao amekuwa akionyesha kwa Diamond Platnumz, basi imekuwa ikichukuliwa kama vile Tanasha Donna Oketch amekuwa akimpenda sana Diamond Platnumz. Whatever the case bana, mtu yote angeweza kuwa shabiki wa mtu yote, whatever the case, labda wangeweza kuwa na tofauti katika sehemu yoyote, bali Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kumkubali sana Diamond Platnumz na kuonekana kukubali kila kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikifanya, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho siku zote kimekuwa kikimponza Tanasha Donna Oketch, na watu wengi wakithink labda anajipendekeza, lakini Tanasha Donna Oketch lazima awe ana feel na ana like good music, that why sometimes amekuwa akisifia kila kitu ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa akifanya good sana, na tuliona hata Bahati au mtu kama Masausi amekuwa akisema kwamba wamekuwa wakiangalia watu kama Diamond Platnumz as a icon, kwa sababu wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana ambavyo kusema za kweli watu wengi hawajaweza kuvifanya. Siku zote unaambiwa bwana, aibu ipo, lakini si kwa mtu ambaye ushawahi kudeti naye, na ndio maana Tanasha Donna Oketch bila kujali chochote kile, watu watasema nini wala watu wataongea nini, kwa sababu kuna watu wengine bana wapo kwa sababu ya kuongea tu, na kitu hicho hapo hauwezi kumkataza mtu, kwa sababu binadamu siku zote tunajua kabisa wapo kwa sababu ya kuongea. So mtu yote anaweza kuongea chochote kile ambacho yeye angeweza kujisikia, lakini at the end of the day lazima kila mtu ajue kwamba kila mmoja Ana maisha yake, kila mtu ana mambo yake. So kama wewe ungeweza tu kuamua kuongea, basi ungeweza tu kuongea, lakini at the end of the day lazima tu ujue kwamba kila mmoja angehitaji ile kitu ambacho yeye mwenyewe angeweza kukihitaji. So kitu ambacho ni heshima kubwa kwa mtu yoyote ambaye angeweza kukusifia, bali sio kukuongelea kubaya. So Tanasha Donna Oketch yeye hajamuongelea Diamond Platnumz vibaya, bali ni mtu ambaye amekuwa akisifia tu nyimbo yake yeye Diamond Platnumz na Koffi Olomide, ambapo sio kitu kibaya, ni kitu kizuri sana na cha kujivunia sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa mashabiki wa Diamond Platnumz. So Tanasha Donna Oketch amekuwa akiongea kila kitu ambacho yeye amekuwa akithinki kabisa kipost positive, na Tanasha Donna Oketch kitu hicho hapo ndo kitu ambacho amekuwa akijaribu, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimpa credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka sana kwa kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. So Tanasha Donna Oketch unaweza kumuona ni mtu mmoja ambaye yuko safi sana, lakini pia ni mtu mmoja ambaye yupo makini sana na amekuwa akizingatia kwa kila kitu ambacho mtu fulani ambaye alikuwa naye karibu yake, basi angeweza kusifia kila kitu ambacho kingeweza kuhappen. So Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiguswa sana na nyimbo ile pale ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide. So ngoma ile pale inaonekana kuwachanganya sana watu wengi kutokana na ubora lakini pia na ukubwa wa nyimbo ile pale. So tunaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ameweza kufika mbali sana na ameweza kufanya vitu vikubwa sana ambavyo watu wengi kusema za ukweli hawajaweza kuvifanya, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kimpa heshima kubwa sana Diamond Platnumz. Tanasha Donna Oketch hanaga chembe ya unafiki, Tanasha Donna Oketch hanaga chembe ya uongo, na ndio maana siku zote akisema kwamba kitu hiki hapa ni kikali, basi ni kweli kitu hicho hapo kingeweza kuwa kikali na kingeweza kuwa tofauti, basi vile vile angeweza kuongea. So kitu hicho hapo tunaweza kupata majibu kwamba nyimbo ya Diamond Platnumz ni moja kati ya nyimbo ambazo ni kali sana na ni moja kati ya nyimbo ambazo kusema za ukweli kila mmoja lazima aangalie kwa jicho la pili na aweze kuona tu kwamba Tanasha Donna Oketch hajaweza kuongopa, kwa sababu kama utaweza kuangalia nyimbo ile pale ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide utaweza kuona kila kitu ambacho kipo dhahiri na utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya vitu ambavyo ni konki konki fire, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikimsaidia sana Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz akaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akifanya vitu vikubwa sana katika mziki huu hapa, kwa sababu kila mmoja lazima tu ajue kwamba Diamond Platnumz mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na heshima kubwa sana na wakielewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukuambia? So unaweza kusema chochote kile kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukuambia. So unaweza kuandika lugha nzuri tu kwa kutumia lugha nzuri, na kila mmoja ambaye ataweza kuona comment yako basi naye atakuja kureapply chini yako na ataweza kukujibu. So lakini pia usisahau bwana kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako, lakini bwana pia ukilike na kushare pia utakuwa umetisha sana.